Ni classmate wangu, nimemwona leo baada ya tangia 2004 kugraduate pale Muhimbili. Nimefurahi sana daktari,
Nimefurahi pia.
na nichukue fursa hii kuwakaribisha sana mkoa wa Pwani. Na furahi kwamba mmeweza kufika wote, na ninatumaini hamna ambaye hajafika salama. Sijapata hiyo taarifa. Tunategemea watu 55 kama barua ilivyosema. Tutawahesabu huko mkifika na kuchukua mkoa. Kwa kama kuna ndugu yako hajafika mwambie awai. Lakini nishukuru sana DMOs, wakurugenzi, nishukuru sana uongozi wa mkoa kwa kupitia Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nishukuru sana Wizara ya Afya, lakini nishukuru pia Mheshimiwa Rais. Ndugu zangu, mnachoenda kufanya ni kitu cha muhimu sana sana. Mtakapofika kule ndipo mtakapoelewa, na najua wengine mmeshafika. Hapa daktari alikuwa ananiambia Kibaha TC wamefanya uhamasishaji tangia last week, ananiambia tufanye haraka twende. Kwa mimi sitawapotezea muda, nitawaruhusu mwende. Na kipekee, na ninajua inawezekana ni kwa wote, hamfanyi hivi kwa personal interest. Huduma hizi zinahitajika sana, na mimi kama mtoa huduma na nishakuwa kwenye huduma, nilianza kazi katika mazingira magumu sana. Kwa naamini mtakapofika huko na reception nitakayopata kwa wale wenye uhitaji itawagusa sana moyo. Mimi niwaombe kitu kimoja. Tumeanzisha group la kucoordinate zoezi hili. Niombe kwa changamoto yoyote mnayokutana nayo mtuambie sisi. Anza na DMO, shindwa kwa DMO tupie kwenye group, tutaitatua sisi kwa sisi. Settings nyingine mnazozitoka na mtakazozikuta kule hazifanani, hazifanani kabisa, hazifanani. It's not a perfect situation. Kwa hiyo ujio wa kwenu na wengine wengi including sisi, na kwa sababu kila mtu ana utaalamu wake, inputs mtakazotoa zinatusaidia sisi. Mimi nilichokuwa nafanya Morogoro, tunaingia hivi, tukitoka Mungu akitupa nafasi, tunakutana na uongozi, wanatupa taarifa katika maeneo yote yanayohitaji maboresho. Na niwaeleze ukweli, hakuna sehemu ambayo tumetoka tukapewa mrejesho hatukuifanyia kazi. Kuna mapungufu mengi, lakini kuna improvement kubwa. For anything, throw it, share, kwa sababu ni hatua tutaifanyia kazi. Lakini kwa changamoto yoyote, tuko concerned sana na welfare yenu. Katika maeneo mengine tupata matatizo, mtu anaumwa au anapata shida fulani, wengine walipata ajali, so forth and so forth. Tuko hapa kusaidiana. Niombe sana tuwe vibrant kwenye hilo group, na kwa changamoto yoyote niombe tushirikiane. Mtusamee kwa sintofahamu iliyotokea jana, na kwa sababu ya umuhimu wa hili zoezi na preparation ambayo imeshafanyika kwenye ground, tuliona ni lazima tuende leo tupambane. Kwa wale ambao watakuwa Kibaha TC na DC kupitia uongozi wa wizara hapa, kesho Mheshimiwa Rais ametupa forum kuanzia saa 4. Tuende pale tukusanyike kwa muda mchache, tumeshamfeed nini kinakuja kufanyika na sio mgeni, and then tupate pia baraka zake. Lakini wengine tuendelee na kazi, na sisi tutakapopata masaa tutapita kuwaona mnaendeleaje. Natambua uwepo wa magari yote 8 yameshafika, Rufiji watafika muda sio mrefu, kwa sababu kuna jambo lilitokea jana, wamechelewa kidogo. Lakini nashukuru sana DMOs kwa kuweza kufika hapa on time na kuwepo kwenu nyie in person. Kwa hiyo mimi bila kupoteza muda niwatakie safari njema. Namba yangu iko hewani na niko kwenye group. Niwaombe sana kwa lolote msisite. Mimi sizimagi simu mchana, usiku, jioni, labda mpaka nife. Kwa hiyo wewe ukipiga simu, ukituma message, hata kama ni personal, mimi nitakufanyia kazi. Lakini naamini kuna uongozi katika ngazi ya halmashauri ambao wanaweza wakatatua, lakini at the end of the day as a region tutachukua inputs zenu mtakazozitoa kwa ajili ya kuboresha. Cha msingi tunathamini sana uwepo wenu hapa. Hilo naomba muondoke mkijua, na tungetamani mlivyoingia mtoke salama kama mlivyoingia. Mimi.
Kwa hayo machache, niwatakie safari njema na karibuni sana Pwani.